Yo, naitwa Osti Dabdabo Sunchi Mtumbaya, askari mmoja kutoka Bongo Trendy mjini. Bwana, nakusanua mtoto wa jirani yako hapa, mtaalamu wa kupita kama upepo. Bwana, hii ndio Kizimbani Show na mnyamwezi wako. Mama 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 mama. Hey, nipo na mtoto fulani ambaye anafanya mziki na yupo ndani ya soko la Bongo Flava. Je, huyu mtoto ukimwangalia vizuri anakuja kuja hivi kama kwa dada yetu fulani, ila kama kazidi uzuri fulani hivi. Mambo shwari, mambo anaenda.
Poa, vipi? Safi kabisa. Mambo yanaenda kabisa.
Wewe unajionaje tu wewe mwenyewe? Yaani wewe mwenyewe tu naturally unajionaje?
Najiona ni mtoto mmoja mzuri sana. Peace Kari, Dar es Salaam haijatokea.
Eh?
Yeah.
Hebu rudia hapo, turudi nayo sasa hapo. Eh?
Peace Kali, hamna mtu anayezidi mimi hapa Dar es Salaam.
We peace kali town.
Kabisa.
Bwana dada unaimba sana wewe.
Sana.
Kwa shemeji kwa ataenjoy pia, ndio maana kwa bei hiyo inakuwa sahihi.
Ah, enjoy. Wewe mwenyewe si unaniona?
Mimi nakuona hapo.
Nafanana na nani hapa mjini labda?
Mimi naona kama Luludiva hivi unakuja kuja.
Luludiva, yeah, Luludiva is my sister.
We kabisa.
Yeah. Kabisa.
Sema kia Mungu.
Haki ya Mungu.
We ndio mmefanana hivyo.
Yes. Ah, tumefanana sana.
Hebu niambie, mziki wa Bongo Flava hapa town ni mgumu sana kwa watoto wa kike, na sasa hivi tunamwona Zuchu. Hatuoni ile movement ya watoto wa kike pia unaweza kusubutu na kujaribu, japo hata kama management ni ndogo hawana, lakini zamani kwa tunaona usubutu wa madada zetu. Kwa nini hatuoni?
Yeah. Ah, kwa sababu kidogo game ni ngumu kiukweli, lakini tunapambana nayo. Yeah. Kikubwa ukiwa na management kidogo inakuwa ni afadhali, lakini kwa sisi ambao hatuna management game ni ngumu.
Una management wewe?
Hapana, sina management.
Unajisimamia mwenyewe.
Yeah.
Unasemaga kuna nani yule nyuma na kaga nani yule?
Nani tena?
Yule nyuma anakwaga nyuma sponsor.
Ah, hamna sponsor ila natafuta sponsor.
Eh?
Aya, natafuta kama akitokea inshallah.
Unapita naye.
Tunapita naye.
Na sponsor wewe na hela zake.
Ya, mwenye hela zake asiwe sio sponsor jina.
Eh? Kwa nini huwezi kuanza muziki wa Bongo Flava? Unajua wasanii wa Bongo Flava bwana wa kike wakishapata jina bwana wanadanga mjini.
Ah.
Tuambie kwako mzee mwenzangu, maana sasa hivi tunaweza kutafuta sponsor.
Hamna, ni wao. Unajua kudanga ni kitu kipo kwenye damu. Kwa sababu kudanga, yaani sikwambii mtu kwanza. Kudanga kuna mambo mengi. Kwa hiyo ukiona mtu anadanga mwache adange.
Eh?
Ukiona mtu anadanga mwache adange.
Kwa nini sasa tumwache dange?
Kwa sababu si ndio kitu ambacho amekizoea na anakiweza. Sio kila mtu anaweza kudanga kwa sababu kwenye kudanga kuna mambo mengi.
Twende kwenye nyimbo yako kali sana, is the best nyimbo, nimeona video kali, umetisha, yani umependeza.
Ah.
Unajua kuna watu tumeanza tu interview, hey, hatukujui nani jina mama.
Yeah. Naitwa Reyma.
Kabisa.
Yeah.
Wewe ndio jina lako hilo.
Yeah, ndio jina langu la sanaa, yes.
Kabisa kabisa. La mjini, la kutafutia masponsor.
Ya kutafutia masponsor.
La kuendea mjini.
Yeah.
Umefanana nalo.
Sana.
Kabisa.
Si unaniona hamna star ambaye ananiingia.
Mimi naona sasa mimi nitasemaje? Wewe unanigombanisha mimi na watu.
Sio na kugombanisha.
Kuna pisi moja inaitwa Ambalulu.
Oh. Ambaruru sasa Ambaruru tipwa tipwa yule, unaweza kunifananisha na mimi.
Eh?
Tipwa tipwa yule.
Ambalulu?
Tipwa tipwa.
Hey, twende kwenye nyimbo yako, imegharimu shilingi ngapi?
Ah, nyimbo yangu imegharimu pesa nyingi sana.
Mpaka inaisha na video.
Ya, mpaka inaisha na video ni pesa nyingi kidogo.
Kama ngapi hivi?
Siwezi kutaja lakini ni nyingi.
Umetafuta peke yako.
Peke yangu kwa mikono yangu.
Wewe mwenyewe.
Ya, malkia wa nguvu.
Hongera Malkia wa nguvu. Kweli kweli Malkia wa nguvu. Umesimama.
Nimesimama imara.
Wewe kama mlima.
Ya, kama mlima sijui Kilimanjaro.
Bwana, nitamani kusikiza favor ya sauti yako yenyewe ni enjoy. Maana sauti nimesikia kwenye nyimbo ni hatari.
Oh, okay. Unanifanya navimba. Nadhani inatosha. Ya, sauti kama hiyo.
Mani we. Ashaibiwa mtu mjini.
Ya, hata Gigi ana sauti kama hii.
Nani Gigi?
Ya, hana sauti kama hii, anaitamani.
Oh, Gigi unamweza Gigi wewe. Wewe Gigi unamweza wewe?
Anaitamani sana. Sasa Gigi nani?
We, mimi sipo.
Gigi nani?
Wewe Gigi.
Gigi nani Gigi?
Gigi anaimba mjini hapa.
Ai, anaimba nini?
Sasa anaimba kama nani?
Papa sijui genge imefanya nini? Sijui wamechukua nyanya kwenye genge, sijui pilipili manga, sijui imefanya. Ndio anaimba nini?
Uone song zile za mjini kali.
Ah, na kitu kama hicho. Unafananisha na Navimba?
Unaniuliza mimi tena?
Ndio nakuuliza, wewe si umeisikiliza?
Mimi mgeni hapo.
Mgeni. Hauwezi ukafananisha na vimba na magenge, sijui amechukuliwa kwenye nyanya, makaroti, sijui nini. Tofauti kabisa.
Gigi huyo. Gigi mani.
Ah, Gigi. Ajipange sana.
Eh?
Yeah.
Eh? Wewe mwanaume gani kwako sahihi yule ambaye unaweza kusema da huu nimemuelewa huyu.
Mwanaume mimi namtaka ni mwanaume Mnyamwezi. Anajiongeza ni madola madola nini ananipa. Anajiongeza mwenyewe. Kwa sababu mwanaume usipojiongeza atakusababishia ukadange. Kwa nataka mwanaume anayejiongeza madola madola nini.
Sasa hivi upo single au una mtu?
Sasa niko single.
Kwa nini unataka kusemaga mna wapenzi jamani? Mimi sijaona interview ya msanii yoyote kasema yupo kwenye mahusiano. Hivi kwa nini?
Namendea Jux.
Eh?
Namendea Jux.
Wewe. Anasema?
Namendea Jux.
Jux huyu huyu alomshinda Vanessa.
Huyo huyo wa Vanessa. Yeah.
Zako kayaaga wewe utayaweza?
Na mimi ndo nayaingia.
Kabisa.
Yeah.
Bwana unaambiwa Juma Lokole ndo mumeo, unafika nyumbani barua umetolewa mahali sasa na Juma Lokole pale.
Oh my God. Talia.
Ndo mumeo sasa anatambulishwa bwana mkubwa Juma Lokole kala kanzu yake.
Ah, nitalia sana kwa kweli. Kwanza mama nitamlaumu, sijui wajomba wote yani hapana.
Shemeji yako kumbuka ipo pembeni.
Yes, Mwana Maria.
Huku Aristote.
Oh my God. Kiukweli sipendi wanaume wa Swahili. Sipendi. Yani sijui itakuwaje. Sipendi wanaume wa Swahili.
Nani itakuwaje nini? Ndio naambiwa sasa ndo mume huyu.
Yani sijui, yani si nitakunywa sumu.
Eh? Sasa huyu akolewa na Juma Lokole tu.
Naanzaje sasa?
Kwani sio mwanaume yule?
Yule sawa ni mwanaume lakini sio type yangu. Mimi na type zangu unajua. Mimi nataka Wanyamwezi wanaume. Sitaki mwanaume anaongea sana kunizidi.
Kimoja ambacho chuo kipendi kabisa ni hata mtu akikufanyia ni da sio mwanao. Na huwezi kuwa mwanao.
Sipendi. Oh, Uswahili tu. Mimi naona Uswahili yani kuna vitu fulani vya Kiswahili Swahili vya kimbea mbea, yani maisha ya Kiswahili mimi sina. So unajua nimechukua nafasi ya Vanessa. Kwa hiyo Vanessa mwenyewe alikuwa Mswahili Mswahili.
Utayaweza ya Vanessa mamangu?
Tayaweza, unanionaje? Sio tipo tipo.
Tatizo utayaweza?
Kwani alikuwa ana nini? Nini kikubwa?
Vanessa mtu bwana.
Mtu wewe unaona mimi na Vanessa, kwanza Vanessa mbona mimi nimempita mbali?
We.
Angalia reception.
Mtu kamawani kadogo tuwaone.
Okay. Europe, niangalieni.
We.
Vanessa ataingia hapa. Anaanza wapi kuingia Vanessa? Miwani nimetoa si.
Wazee wa Mbanga wenzangu mmesikia maneno? Kweli ipi sikali mjini.
Yeah.
Ngoma yako kali sana na umefanya nini? Nadhani imefanya vizuri kwangu mimi.
Yeah.
Ni ngoma kubwa na nimesikiliza kwa makini video kali.
Yeah. Ndio.
Hivi alishuti nani ile video?
Ile video alishuti na kuna director mmoja yupo katika ofisi ya Alfani ndio ameshuti. Kwa hiyo Alfani alikuwa yupo busy kidogo, kwa hiyo ikabidi ampe. Naye ni mkubwa.
Hii ubunifu wa mavazi, wewe unataka uchukue nafasi ya Vanessa Mdee.
Yes.
Pao umekutana na tuchukue Yemi Alade. Sasa unataka umwombe collab kwa Kiingereza utamuombaje?
Yeah. Nimearade. Kiingereza. Kwa Kiingereza kiukweli yani kwanza sitaongea naye Kiingereza kwa sababu mimi Kiswahili nakipenda. Labda nitamtext tu kwenye message afu yeye mwenyewe achange.
Twende kwenye message sasa, utamtumiaje kwa Kiingereza? Umepewa namba Vanessa na ya Yemi Alade.
Okay. Nitamtumia kwa Kiswahili then yeye achange kwa Kiingereza kwa sababu mimi lugha yangu naipenda sana. Sijui wanawake wote waliokuwa wanatembea nao Diamond wale. Wote yani hajapata pisi kali kama mimi. Unaona? Wao wanataka kufanyisha mimi sijui na nani? Na sijui Tanasha Donna, sijui nani. Yaani ni tofauti. Unaonaje kwanza? Tanasha amekoma koma sijui kina nani wale. Yaani akiwa na mimi anatulia. Nampiga massage nini.
Diamond huyu atulie.
Huyo huyo anatulia.
Kwa nini sasa hivi watoto wa kike ni wachache sana kwenye game la Bongo Flava?
Kwa sababu ya changamoto.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo mpaka mnajikuta hamfanyi vizuri kwenye muziki wetu sasa hivi?
Changamoto ni unajua watu wana tamaa sana. Na ukiwa mtoto wa kike una yani ni tofauti na mwanaume. Sisi hapa ukituangalia kwa mfano mimi nilivyo piskari, kama nikapita studio yoyote, lazima mtu achanganyikiwe. Kwa unakuta anasahau kazi, anakutamani pengine. Ndio unaona unakuta wanawake ni wachache sana. Kwa mfano sisi ambao hatujazoea zoea kudanga sisi, ambao tunakuwa yani ni mageni.
Mageni kabisa.
Kwa hiyo kitu kinachofanya tuone wasanii wachache sana, tuone wasanii wale wale kila siku. Au tutazidi kumsikia Zuchu na kumsifia, hatuoni kitu kingine cha kumtia Zuchu.
Yeah.
Yaani kashikashi na unasema kuna mtu anakuja.
Rayma anakuja. Reyma. Waje tu masponsor. Reyma anakuja. Zuchu kwani mbona anaimba kawaida tu. Reyma anakuja. Sijamponda Zuchu, nampenda, lakini tusimpe kichwa kwamba baba yeye ndo everything. No. Reyma anakuja.
Kabisa.
Yeah.
Umeenda safari, umerudi, unarudi nyumbani unamkuta best yako ile kinoma noma.
Yeah.
Yaani kinoma noma, unafungua mlango tu unamkuta yeye ipo na kanga alafu ipo na begi. Wewe utafanya kitu gani?
Oh my God. Mi nitakachokifanya nitaondoka tu. Nitaondoka. Kikubwa mimi waga kwanza waga sigombaniagi mwanaume. Mimi nikishaona unamchukua mtu wangu nakuachia. Nakuachia kwa sababu mimi hapa kwanza moja ni peace kali. Nakuachia, najua mimi ninaweza kumpata mwingine zaidi ya huyo. Yeah.
Wewe huyo.
Mimi huyo.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi Reyma.
Hapa Bongo kuna mastaa wazuri sana kwa marafiki nao unaweza ukaenjoy.
Yeah.
Hebu nakutajia mastaa ambao wewe utaweza kuchagua rafiki mmoja ambaye unaweza ukatembea naye afu akaamua nao, yani wewe ukishatoboa naye akaamua nao. Kuna Gigy Money, Amber Lulu, sawa.
Yes. Yes. Yeah.
Masha Love, sawa.
Yes. Yes.
Kuna Nandy, sawa.
Yeah.
Kuna Lulu Diva, Amber Lulu.
Amber Lulu. Oh.
Ehe.
Okay.
Tufanye kama tumemaliza. Nani hapo best yako?
Dadangu wa Luludiva.
Kwa nini Lulu Diva?
Mnyamwezi. Mnyamwezi sana. Hana Uswahili kabisa.
Na kitu kimoja cha mwisho kwa mashabiki zako, wategemee nini kutoka kwako?
Tegemea vitu vikubwa sana na collaboration kubwa sana na wasanii wakubwa sana sana sana. Nimekuja vizuri afu nimejipanga.
Kabisa. Wewe umejipanga.
Nimejipanga, niko vizuri.
Fanya vizuri.
Yeah.
Kabisa.
Kuchukua nafasi ya Vanessa Mdee.
Vanessa mziki wake ulikuwa mziki fulani ambao kutufanya Afrika au Tanzania tujivunie sana kuwa na mwanamuziki ambaye ni mpambanaji, ni mjanja, ni creative sana, anaimba vizuri, utaweza kuplay kwenye party yake.
Tujivunie, yeah. Ni very simple. Yeah, kikubwa sponsors wazidi kuja. Jina langu kamili naitwa Reyma na naomba mnipokee, ni msanii mpya kabisa. Kama nilivyowaambia, nimekuja kwa ajili ya ku recover nafasi ya Vanessa Mdee. So unaweza kwenda pale kwenye Instagram yangu uka follow, uka like, uka comment. Pia usikose kufuatilia kazi zangu YouTube, Reyma, official Reyma, unaandika YouTube unapata kazi yangu.
Ya, bwana, ndo kama tumemaliza interview, pia utakuwa umeenjoy sana. Bwana, mimi naitwa Osti Double Sunchi Mtumbaya, mtoto wa jirani yako hapa, napita kama upepo. Ya, nilikuwa na mwanadada ambao tunawatamani sana wawe wengi kwenye game letu la Bongo Flava. Lakini tunashangaa kwa nini wakishapata majina wanapotea, lakini tuipiga story sana na nyingi, kwa nini madada zetu wanapotea kwenye game ya Bongo Flava, wanabaki kuwa wale wale na majina. Isei nakwambia basi endelea kusubscribe na kucomment hapo chini ndani ya YouTube channel yetu Bongo Trend TV. Pia endelea kutufollow pale mjini Instagram. Pia usisahau kunifollow mimi Instagram Osti Double Sunchi Mtumbaya, lakini pale unapita kama Osti Double Double. Hivyo basi nakusihi endelee kuangalia pia na kufuatilia vipindi vingine.